Yes, bana, hatimaye GSM kama GSM ameendelea kufanya yale ambayo watu wengi hawakutarajia. Kwanza ni kuhakikisha jezi nambari 6 ambayo ina misimu miwili ambapo imevaliwa na mchezaji mmoja kutoka pale Afrika Kusini, Skudu Mahelatus Makudubela, ambaye aliivaa baada ya Feitoto kuondoka ndani ya Young Africans, na msimu uliofuata hakuna aliyetumia jezi nambari 6 kwenye kikosi cha Young Africans. Hatimaye wananchi, popote pale ulipo, sema asante sana GSM kwa sababu Gharib Said Mohamed amefanya kile ambacho watu wengi walikuwa wakitamani kukiona. Ameirejesha tena jezi nambari 9 Jangwani, na aliyerejesha hiyo jezi ni mtu kweli kweli, ni kipande cha mtu. Jezi nambari 6 imempata mtu sahihi, tofauti na aliyewahi kuitumikia Young Africans kwa msimu mmoja nyuma, ukiachana na Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah. Na kiufupi tuseme ya kwamba jezi nambari 6 ndani ya kikosi cha Young Africans imerudi kwa mwenyewe, imerejeshwa na mwamba haswa amesha sinya ndani ya Young Africans. Hizi ni taarifa ambazo zinaleta furaha kubwa, huku zikiibua mkanganyiko upande wa pili ambao walikuwa wakiamini ya kwamba bado wanayo nafasi ya kuweza kucompete kwenye vita hiyo ili kuweza kuipata saini ya bwana mkubwa, lakini sasa mambo yamekuwa sivyo, kwa sababu tajiri yeye ameamini kufanya mambo kimya kimya na Simba Sports Club, kutokana na tamko la afisa habari wao Ahmed Ally akisema ya kwamba usajili wa msimu huu Simba ni wa kimya kimya, kama vile mtu yupo ICU, kwa sababu wako makini zaidi ili kuweza kuhakikisha ya kwamba usajili wanaofanya basi hauvuji, lakini pamoja na kutokuvuja wanahakikisha kwamba hizo tetesi ambazo unazisikia kwamba wanahusishwa wao, kila mchezaji anayesajiliwa upande wa pili anahusishwa na Simba Sports Club, ni kutaka kutengeneza thamani tu kwa huyo mchezaji, lakini ukweli ni kwamba ile jezi nambari 6 ambayo walikuwa wanaimisi wananchi imerejea kwenye mikono salama. Na sasa itoshe kusema ya kwamba GSM ameamua kufanya kufuru katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, kwa sababu anatengeneza timu ambayo inakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wakiwa na target moja, kwanza kufika hatua ya makundi. Wakishafika hatua ya makundi, kama alivyosema Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, watachange gia angani na watapaa moja kwa moja kuitafuta fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na kufanya hivyo wanahitaji quality players ambao wataifikisha nchi ya ahadi. Tunafahamu ya kwamba tayari Mohamed Doumbia ameshasaini Young Africans. Huyu ni nyota ambaye alipendekezwa na Stephen Kiaziz ambaye kwa sasa yuko pale Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Lakini pia tunafahamu ya kwamba Musa Conte tayari ameshasaini mkataba. Huyu kumbuka ni holding midfield, anacheza namba 6, anacheza namba 8, lakini pia anaweza akacheza kama beki wakati wa mwisho. Ina maana last man defender pia anaweza kuzima. Nyota huyu anakipiga kwenye kikosi cha CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Ukiachana na huyo, yupo pia midfield Kisheti, lakini pia yupo na mshambuliaji mmoja hatari zaidi kutoka pale Ivory Coast, si mwingine ni Ekua Celestin. Hayo ni majina ambayo tayari ndani ya Young Africans hawana shaka nayo tena, kwa sababu tayari wamesha sajili na wamesha subiri, wanachokisubiri ni utambulisho rasmi kwenye kikosi cha Young Africans. Itoshe kusema kwamba mimi huyo namba 6 sitamtaja hapa kwamba ni fulani bin fulani, nitasubiri kwa sababu nitakuwa nimeharibu ile biashara ya Young Africans ya kubrandi mchezaji siku wanamtangaza, na kuna namna ambavyo wanatengeneza ile kodi yao watu waweze kupata pesa na kuingiza pesa kwa ajili ya utambulisho wa huyo mchezaji. Kwa hiyo kimaadili siwezi kumtangaza rasmi hapa, ila fahamu ya kwamba GSM amefanya kufuru mno kumrejesha jezi nambari 6 ndani ya kikosi cha Young Africans.